Asabru lilakhar, kila mmoja awe na amfanyie subira mwenzake. Sote ni madhaifu, sote tuna matatizo. Ikiwa utakataa kumfanya subira mume huyu, atakuja mwingine naye utamkuta ana tabia mbaya zaidi, utashindwa kumfanya subira, mwisho utaonekana kwamba unaolewa na kuachwa. Na wewe mwanaume, ikiwa utashindwa kumvumilia mke wako, basi kila mwanamke utakuwa unaacha, unaoa, unaacha, utaitwa wewe shewa kuoa na kuacha. Kila mmoja lazima amfanyie subira mwenzake, kama Mtume alivyokuwa akiwafanyia subira wake zake, na wao pia walikuwa wakimfanyia subira. Pengine Mtume alikuwa anawakera kwa kitu, yeye ni mwanadamu. Subira ni muhimu sana, na jambo la ndani hata wazazi usiwafikishie, labda ifikie kuwa too much, imekuzidi sana. Ikizidi sana, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Ikitokea matatizo makubwa sana baina mke na mume, usikimbilie serikali ya mtaa, usikimbilie mahakamani kumpeleka mume wako, ni dhambi kubwa sana. Nenda kwa wazee, baba yako, baba yake. Mashtaka yanatakiwa ipelekwe kwa wazee ili siri ya ndoa isitoke nje. Leo hii ikiwa kesi ya mke na mume, mashekhe, inahukumiwa na upande wa zote mbili, upande wa kiumeni, upande wa kikeni, siri hii itatoka mitaani? Ama ukiipeleka mahakamani, dunia nzima inajua, mpaka kwenye magazeti, mke na mume wanashtakiana. Ama sababu ya 15 ambayo ni ya mwisho.